Ujinga wa Marekani anapeleka takataka Ukraine, silaha ambazo zimeoza. Patriot ni moja mfumo wa hovyo wa ulinzi kuwahi kutengenezwa na Marekani, maana hauna maana tena. Kwanza umepitwa na wakati na unazidiwa mpaka na ule wa Wayahudi wa Iron Dome. Mtambo huu wa Patriot THAAD ulipelekwa Korea Kusini na Japan, lakini Korea Kaskazini anajifanyia tu majaribio ya makombora ya masafa marefu bila wasiwasi wowote ule. Wanabaki wanamvizia kwenye vikwazo tu na kura zao uchwara. Patriotic ni mfumo wa ulinzi na anawauzia wapumbavu. Ni kama mambo yale yale ya viongozi wa Afrika kununua nyambizi wakati huna pwani, yani coast area. Mfumo mzuri wa ulinzi wa sasa ni S-400. Huo mzigo unamilikiwa na Urusi na ule mfumo wa manyang'au wa Yahudi wa Iron Dome, ule kiboko ya Hamas. Huu mfumo uliopitwa na wakati ambao Marekani anapeleka Ukraine upo Saudi Arabia, lakini haujafua dafu. Waasi walishambulia mpaka visima vya mafuta. Yaani Marekani kazi yake kubwa ni kupeleka silaha ambazo zimeoza kule Ukraine na kuwadanganya kwamba anawasaidia. Acha apeleke hii mambo ukalipuliwe. Koti la babu halikosi ugoro. Ukichunguza sana maisha ya watu utakuwa kichaa. Tuna siku chache sana Zelensky atakubali au wanajeshi wake waendelee kuuawa. Siku ya 95 na bado vita inaendelea ukanda wa mashariki na kusini. Sasa macho yote yako katika majiji ya Severodonetsk na Lysychansk, majiji pacha kwa yote kuwa ndani ya wilaya ya Severodonetsk mkoani Luhansk. Kuna mapigano makali sana mithili ya yale ya Mariupol, sababu ndo sehemu pekee ambayo Ukraine inashikilia mkoani humo. Yaani wakipoteza hapo, Urusi inatangaza kuukamata Luhansk fulu na kubakia mkoa wa Donetsk ili ukanda wa Donbas wote uwe chini yao. Wakati wote tulivyoona Urusi ikikamata vijiji, miji, kusogelea majiji mawili haya ilikuwa na lengo la kuzingira kama Mariupol kwa kukata Glock zao na kuwapa machaguo mawili: kusalimu amri au kuendelea kupigana katika wakati mgumu sana sababu ya kukosa mahitaji kama silaha, vyakula na kadhalika. Na Ukraine kilichowatokea Mariupol, kuwapa mateka wengi adui yao, lazima watachagua kusalimu amri na kukimbilia Bakhmut mkoani Donetsk. Ila naona Urusi imeanza mapigano makali majijini humo kabla ya kuwazingira pande zote. Sasa wanafanya vyote kwa wakati mmoja, kuendelea kuwazingira na kufanya mashambulizi makali, na kikubwa hapa kitakuwa ni muda, sababu kumzingira adui kama vile Mariupol inahitaji siku kadhaa, na moja kwa moja itaongeza urefu wa vita na gharama ya uendeshaji wa vita. Siku moja ya vita ni kubwa sana. Upande wa kukamilisha kuzingira, sasa majeshi ya Urusi yanapambania barabara za T1302 na T1303 ambazo zinaunganisha majiji hayo na sehemu zingine nchini humo, na ndiko Glocks za Ukraine zinakopita. Nafikiri wanachosubiri ni wazingirwe ndo wakafanye maamuzi hayo kwa kuendelea kujaribu kama kuna maajabu yatatokea. Wanajua kabisa Luhansk wakiipoteza itawashusha na kuwapandisha adui yao morali, na pia itakuwa kitovu kipya kusukuma mashambulizi mkoani Donetsk, maana mpaka wao mrefu sana. Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya mazungumzo ya simu na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz siku ya Jumamosi kujadili hali ya Ukraine na usalama wa chakula duniani. Putin alimfahamisha Macron na Scholz kuhusu maendeleo ya hivi punde ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, akibainisha kuwa vikosi vya jeshi la Urusi vinafuata kwa uangalifu kanuni za sheria za kimataifa za kibinadamu, Kremlin ilisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari. Kuhusu mazungumzo ya amani kati ya wapatanishi wa Urusi na Ukraine, Putin alithibitisha kuwa upande wa Urusi uko tayari kuanza tena mazungumzo hayo. Kiongozi wa Urusi alikosoa ugavi wa silaha za magharibi kwa Ukraine ambayo inaweza kuzidisha hali ya utulivu na kuzidisha mzozo wa kibinadamu. Akizungumzia suala la kuhakikisha usalama wa chakula duniani, Putin alisema ugumu wa upatikanaji wa chakula unasababishwa na sera mbovu za kiuchumi na kifedha za nchi za Magharibi pamoja na vikwazo vyao dhidi ya Urusi. Urusi iko tayari kusaidia kupata chaguzi za uuzaji nje wa nafaka bila kizuizi pamoja na usafirishaji wa nafaka za Kiukraine kutoka bandari za Bahari Nyeusi, alisema. Anayesema Putin amekufa hana akili timamu. Vladimir alifanyiwa jaribio la kuuawa mwaka 2000. Vladimir alifanyiwa jaribio lingine la kuuliwa mwaka 2008. Vladimir Putin alifanyiwa jaribio lingine la kuuliwa mwaka 2012. Miezi miwili iliyopita, manyang'au alisema Vladimir Putin amekufa tayari. Ukombozi wa eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine ni kipaumbele kisicho na masharti kwa Urusi, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alisema katika mahojiano, akitetea operesheni ya kijeshi inayoendelea ya Urusi zaidi ya miezi mitatu baada ya kuivamia Ukraine. Alisema lengo ni kuipokonya nguvu za kijeshi jirani yake. Alirudia kauli ya Kremlin iliyokejeliwa sana kwamba Urusi inapigana na utawala wa Nazi mamboleo. Na alikanusha uvumi kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa mgonjwa. Putin ambaye ameitawala Urusi kwa zaidi ya miongo miwili anatimiza miaka 70 mwezi Oktoba. Akibainisha kuwa Rais Putin alionekana hadharani mara kwa mara, Bwana Lavrov aliiambia TF1, "Sidhani kama watu wenye akili timamu wanaweza kuona kwa mtu huyu dalili za aina fulani ya ugonjwa au maradhi." Alipoulizwa kuhusu gharama ya kibinadamu ya mapigano hayo ambayo yameshuhudia mashambulizi makubwa ya mizinga na roket katika baadhi ya maeneo ya mijini, alisisitiza kuwa wanajeshi wa Urusi walikuwa chini ya maagizo madhubuti ili kuepusha mashambulizi kwenye miundombinu ya raia. Tangu Urusi ilipovamia tarehe 24 Februari, takriban raia 4,031 wameuawa na 4,735 kujeruhiwa kulingana na UN, na idadi isiyojulikana ya wapiganaji wamekufa au kujeruhiwa. Zaidi ya watu milioni 14 wameyakimbia makazi yao huku miji na majiji yakiwa yameharibiwa. Wakati hayo yakiendelea huko, Israeli nao wanacheza na moto. Lengo ni kwamba dunia isitawalike. Wanamiliki vyombo vya habari ili kuwadanganya walimwengu. Wakatuletea demokrasi ili tuvurugane tusielewane. Dunia uwanja wa vita hakika. Israeli na Palestine mgogoro wao uko mwaka wa 70 sasa. Maelfu ya Waisraeli wanaopeperusha bendera wameandamana katika maeneo ya Waislamu katika mji mkongwe wa Jerusalem Mashariki katika tukio linaloonekana kuwa la uchochezi mkubwa na Wapalestina. Ofisi ya Rais wa Palestina ilisema Israeli inacheza na moto. Inakuja wakati mvutano mkubwa haswa kufuatia miezi kadhaa ya matukio mabaya. Maandamano hayo yanaadhimisha kutekwa kwa Jerusalem Mashariki na Israeli katika vita vya mwaka 1967. Israeli inauchukulia Jerusalemu nzima kama mji mkuu wake, jambo ambalo lilikataliwa na nchi nyingi na Wapalestina. Wapalestina wanadai Jerusalem Mashariki inayokaliwa na Israeli kama mji mkuu wa taifa lao la baadaye lililotawaliwa na Israeli, na maonyesho ya kisiasa ya kila upande yanatazamwa na nyingine kama changamoto za moja kwa moja. Mwandishi wa BBC Yolande Knell alisema eneo hilo lilikuwa na vurugu kwenye lango la Damascus la mji mkongwe, huku vijana wa Israeli wakiimba na kucheza dance wakiwa wamebeba bendera na kucheza ngoma walipokuwa wakielekea eneo la Waislamu. Wakapiga kelele, "Watu wa Israeli wanaishi." Baadhi ya familia za Kiyahudi za Kiisraeli zilikuwa miongoni mwa umati zikibeba viti vya kusukuma chini kwenye ngazi nyembamba. Kulikuwa na msururu mkubwa wa polisi wa Israeli. Koti la babu halikosi ugoro. Watu hawawezi kuacha kukusema vibaya hata uwe ni mwema kwao. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Ukuu wa Mwafrika na udumu milele ndani yetu katika Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.